Msichana huyu alikuwa na kila kitu, lakini kitu fulani hakikuwa sawa. Seon Hui alikuwa mwenye kuonekana na kila mtu. Alikuwa mzuri, wa kwanza darasani, alikuwa na wavulana wazuri wakimfuata na familia kamili. Lakini hakuna aliyejua siri ya giza iliyofichwa nyuma ya maisha yake yaliyoonekana kamili. Hiyo siri ilikuwa karibu kutoka nje kwa sababu ya mwanafunzi mpya. Siku moja, msichana mpya aitwaye Suyon alifika darasani na kwenda meza ya Seon Hui, akimuuliza kama anamkumbuka. Seon Hui alionekana kuchanganyikiwa na Suyon alionekana kukatishwa tamaa. Suyon aliketi na kumwangalia Seon Hui akiweka nywele zake juu, akitumia kalamu kuzishika. Picha hii ilimkumbusha Suyon kumbukumbu ya zamani walioshiriki. Baba ya Seon Hui alikuwa mwanasheria maarufu aliyeshinda tuzo ya kipaji bora kwa miaka 4 mfululizo. Shuleni, Seon Hui alikuwa mwanafunzi bora na wavulana wawili wazuri walikuwa wakimlinda daima. Hakuweza kufikiri kuwa maisha yake kamili yangeporomoka kabisa kwa sababu ya So Yeon, msichana mpya. Siku moja, Seon Hui alipokuwa akisoma kitabu, So Yeon alimjia ghafla na kuchukua kalamu ambayo Seon Hui alikuwa akitumia kuweka nywele zake. Seon Hui alipomuuliza alikuwa anafanya nini, Suyon alitoa kibweta cha kiberiti na kumuuliza kama anakikumbuka. Alipoona kibweta hicho kilichofahamika, kumbukumbu ya Seon Hui ilirejea miaka zaidi ya 10 baada ya wazazi wake kufa. Seon Hui mdogo alilazimika kuishi katika nyumba ya mayatima. Mara nyingi alidhulumu na watoto wengine, hadi usiku mmoja Suyon alipowasha kiberiti na kusimuliza hadithi ya kutisha kuhusu jinsi baba yake alivyomuua mama yake. Hii iliwatisha watoto wengine wakaenda. Suyon pia aliachwa na wazazi wake na kuishi katika nyumba ya mayatima. Wasichana hao wawili walikuwa wa umri mmoja na walikuwa na mazingira sawa. Haraka wakawa marafiki wa karibu sana. Suyon alimfundisha Seon Hui jinsi ya kuweka nywele zake juu kwa pini na jinsi ya kujilinda kwa viberiti. Lakini siku hizo za amani hazikudumu mrefu. Siku moja kabla Suyon hajakubalika na kuondoka katika nyumba ya mayatima, alimpa Seon Hui kitu chake cha thamani zaidi, kibweta cha viberiti. Baada ya hapo, Seon Hui alikuwa peke yake tena. Sasa wasichana hao wawili walikumbuka mambo ya zamani na kuulizana kuhusu maisha yao ya sasa. Tofauti na Seon Hui, Suyon alisema bado alikuwa anaishi na dada zake katika nyumba ya mayatima. Jeraha kutoka zamani lilimzuia akubalika. Seon Hui, kwa upande mwingine, alikuwa amekubalika hivi karibuni na kuwa na bahati na maisha kamili na ya furaha kama alivyo leo. Alipozungumza kuhusu tofauti katika maisha yao, sauti ya Suyon ilijaa majuto. Alipomwona Suyon akihuzuni, Seon Hui alimshika mkono na kuahidi kumsaidia apate furaha tena. Macho ya Suyon yaliangukia mkufu wa bata maji kwenye begi la Seon Hui. Alitamani Seon Hui ampe kama ishara ya urafiki wao mpya. Ingawa hakutaka, Seon Hui hatimaye alikubali. Usiku huo akienda nyumbani, Seon Hui hakuweza kuacha kufikiri kuhusu Suyon. Alikosa msimamo kama hivi nadra, hata wakati wa chakula cha jioni. Akiwa chumbani mwake, alitaka kumpiga simu Suyon, lakini alijizuia ili aone jinsi ya kushughulika na Suyon. Seon Hui alimuuliza baba yake, mwanasheria, ushauri. Alimwambia kuwa alikuwa anataka sana kuwa rafiki na Suyon, lakini kila alipokuwa karibu naye, Seon Hui alihisi kutokuwa vizuri. Tofauti na marafiki zake wengine, Suyon alionekana kubeba mzigo wa siri ambao Seon Hui hakuweza kuelewa. Akifuata ushauri wa baba yake, Thianhui aliamua kuandika barua kwa Suyon ili kueleza mambo ambayo hakuweza kusema kwa mdomo, lakini bado hakujua cha kuandika. Tofauti na maisha ya kifalme ya Thianhui, hali ya Suyon haikuwa nzuri. Siku moja, duka ambalo Suyon alikuwa akifanya kazi lilifunga ghafla bila kumlipa mwezi wa mwisho ili anunue vifaa vya shule. Alilazimika kumuomba Thianhui pesa, lakini Thianhui alikuwa amevaa spika za masikio na hakumsikia vizuri. Suyon alifikiri anapuuzwa na kwa hasira akadai pesa. Thianhui aliogopa kidogo na kuahidi kumletelea Suyon pesa siku inayofuata. Usiku huo, Suyon alihesabu gharama zake za shule mpya na kulalamika kwa dada zake katika bweni kuwa shule ilikuwa ghali sana. Dada zake pia hawakuweza kusaidia. Kumbuka, Suyon alikuwa amehamia shule hii kwa sababu alijua Seon Hui alikuwa huko. Sasa alihisi kama Seon Hui hakuwa vizuri karibu naye na urafiki wao ulionekana kumaliza utotoni. Siku inayofuata, Yong-ho, mmoja wa marafiki wa karibu wa Seon Hui na mmoja wa wapendao, alimkaribia Suyon na kumpa pesa, akimwonya asimdhulumu Seon Hui tena. Alikuwa ameshuhudia Suyon akimwomba Seon Hui pesa. Mkufu wa bata maji ambao Seon Hui alivaa ulikuwa zawadi ya siku ya kuzaliwa kutoka kwa Yong-ho. Hata hivyo, tendo hili lilionekana kumuumiza kiburi cha Suyon. Alimvuta Yong-ho chini, akamrusha pesa na mbele ya wanafunzi wote, akamuuliza Seon Hui kama alionekana kama ombaomba.
Baada ya shule, Suyon bado alikuwa na hasira kuhusu kilichotokea. Alimuona mama ya Seon Hui akifika kumchukua, na Yongho pia aliingia gari pamoja nao. Akizilinganisha maisha yake ya bahati mbaya na yao, Suyon alihisi kukatishwa tamaa sana. Wakati huo, wasichana wengine wawili walimuita Suyon, wakionyesha wivu kwa Seon Hui na kutaka kumleta Suyon katika kundi lao ili wapigane na msichana huyu kamili. Hata walisema wangependa kuwa marafiki na Suyon, lakini aliwakataa moja kwa moja. Siku inayofuata, Yongho alikutana na Suyon kibinafsi kuomba msamaha kwa tabia yake isiyofaa siku iliyopita. Akimwangalia mtu karibu kamili aliyekuwa mbele yake, Suyon alihisi kuchanganyikiwa kidogo. Vivyo hivyo, baada ya tukio la pesa, Seon Hui pia aliomba msamaha kwa Suyon na kumwalika waende kutembea wakati wa mazungumzo yao. Suyon alijifunza kuwa Seon Hui alikuwa amemwomba Yongho amwombe msamaha. Akifikiri kuhusu haya, uso wa Suyon ulijaa kukatishwa tamaa. Mchana huo, Suyon alienda kumtafuta mvulana mwingine, Hyeon Yo. Kama Yongho, alikuwa mmoja wa marafiki wa karibu wa Seon Hui na kwa siri alimpenda. Lakini tofauti na Yongho, aliyekuwa moja kwa moja, Hyeon Yo daima alificha hisia zake. Suyon aliona hisia zake na kumuuliza kama alikuwa amejikiri kwa Seon Hui. Aliningisha kichwa. Familia yake ilikuwa na duka la kufulia nguo tu, ambacho kilikuwa tofauti kabisa na familia tajiri za Gyongho na Seon Hui. Kwa hivyo hata mbele ya rafiki yake wa karibu Gyongho, hakuwahi kukubali hisia zake kwa Seon Hui. Lakini Suyon alimtia moyo, akisema kuwa huwezi kuchagua wazazi wako au mazingira yako. Ikilinganishwa na kukua katika nyumba ya mayatima kama yeye, hali yake ilikuwa bora sana. Usiku huo, Seon Hui alipokuwa anarudi nyumbani kutoka madarasa ya baada ya shule, Suyon alimuita pembe ya faragha, akisema ana jambo la kumwambia. Walipokuwa peke yao, Suyon aliondoa jozi yake, akifunua nusu ya kichwa chake kilichoungua. Gharama ya kutibu maumivu yalikuwa ghali sana, ndiyo maana Suyon hakuweza kukubalika. Alipoona vidonda vilivyofunuliwa, Seon Hui alishangaa na kuogopa, lakini Suyon alikuja karibu na kusimuliza tukio la kutisha la usiku kabla ya kukubalika. Wakati huo, Seon Hui mdogo alifikiri rafiki yake wa karibu angeondoka na yeye angekuwa peke yake tena. Akawasha kiberiti ambacho Suyon alikuwa amempa kwa siri na moto ukaenea haraka, ukichoma nyumba yote ya mayatima. Suyon aliungua katika moto. Ilionekana bahati ilikuwa imempenda Seon Hui. Suyon alipokuwa hospitalini, alikubalika na kuwa msichana mwenye bahati na maisha ya furaha kama alivyo leo. Kwa upande mwingine, Suyon aliachwa na wazazi waliokuwa wamepanga kumkubali. Baada ya kuondolewa hospitalini, mbunge wa eneo alishika siku ya msaada kwa watoto waliokuwa wahanga wa majanga na kumpa Suyon jozi. Alipokuwa peke yake, Suyon mdogo kwa hasira aliondoa jozi, akaitupa chini na kuikanyaga kwa sababu hakuitaka. Lakini dakika moja baadaye, alichukua tena na kulilia kwa kukata tamaa. Tangu wakati huo, maisha ya Suyon yalikuwa yamechafuliwa na hasira na kukata tamaa ambavyo hakuweza kuvua. Alimuuliza Thianhui kama angeweza kufikiri maisha yake yalikuwa ya msiba kiasi gani tangu wakati huo. Akikabiliwa na past ya uchungu ya Suyan, Thianhui hakuweza kujizuia machozi na kuendelea kuomba msamaha. Lakini wakati huu, kuomba msamaha hakukumaanisha chochote. Suyan alivaa jozi yake tena na kusema kuwa Thianhui alikuwa anadai naye na angeirudisha kidogo kidogo. Usiku huo, akifikiri kuhusu maumivu ya Suyan, Thianhui aligeuka na kugeuka, akashindwa kulala. Alikumbuka ushauri wa baba yake kuhusu kuandika barua na kuamua kuamka na kuandika mambo ambayo hakuweza kusema kwa mdomo. Asubuhi inayofuata, Suyon alipata barua ya Seon Hui chini ya meza yake. Ndani yake, Seon Hui aliandika kuwa hakujua Suyon alikuwa ameungua na alifikiri wote wawili walikuwa wamekubalika. Seon Hui aliahidi kutumia maisha yake yote kufidia Suyon na kutarajia wangeweza kurudi kuwa marafiki wa karibu kama walivyokuwa. Baada ya kusoma barua, wanafunzi wengine wawili wa kike walimjia Suyon na kucheka, wakimuuliza alikuwa amesema nini kwa Seon Hui siku iliyopita, wakitaka kujua kuhusu yaliyopita yao. Lakini Suyon hakuwa wa kunyanyaswa kwa urahisi. Haraka aliwapa wasichana hao wawili funzo, akiwatishia kuwa wakithubutu kumdhulumu Seon Hui tena, hangewaruhusu waende. Suyon aliathiriwa na barua ya dhati ya Seon Hui. Baada ya darasa, akamwita Seon Hui kwa upole kumshukuru. Seon Hui alitabasamu kwa upole, matumaini yake ya urafiki wao kuchanua tena. Njiani kurudi nyumbani, wasichana wawili waliokuwa wamedhulumu na Suyon waliita wavulana ili walipe kisasi. Suyon aliposhindwa kupigana, Jungho alitokezea ghafla kama mkombozi, akimsaidia kuwafukuza wavulana. Yeon Yo alikuwa pale pia. Baada ya wavulana kukimbia, sauti ya polisi ilisikika. Gyongho haraka alimshika mkono Suyon na kumvuta.
Moyo wa Suyon uliporuka tena. Wavulana hao wawili walikuwa wamemfuata na kumlinda kwa siri njia yote hadi nyumbani kwa kuwa na wasiwasi kwa ajili yake. Alipokuwa salama, macho ya Suyon yaliangukia mkufu wa bata maji mkononi mwake, zawadi ambayo Gyeong-ho alikuwa amempa Seon-hui. Akikumbuka kuwa Gyeong-ho alimpenda Seon-hui, Suyon akakamata mkono wake bila kutambua. Siku inayofuata, Seon-hui na Gyeong-ho walikuwa wakitumia simu zao mpya kupiga picha. Hyun Yo alitaka kupiga picha na Seon-hui, lakini Gyeong-ho alikataa kwa utani. Wakati huo, Suyon alifika na kutoa kupiga picha ya wao watatu. Kisha Suyon alitaka kupiga picha na Gyeong-ho, lakini Seon-hui, bila kujua hisia za Suyon, aliinua mkono wake pia kwa ishara ya kwa picha. Jioni hiyo, Seon-hui alimwalika Suyon kula chakula cha jioni nyumbani kwake. Akiangalia nyumba ya kifahari ya Seon-hui na wazazi wake wapendanao, moyo wa Suyon ukajaa wivu. Seon-hui alitaka Suyon akae usiku, lakini alikataa na kuondoka haraka. Kila kitu alichokuwa nacho Seon-hui ndiko ambacho Suyon alikitamani, lakini asingepata kamwe. Siku moja shuleni, Suyon alisikia mazungumzo kati ya Yong-ho na Heon Yo. Yong-ho alipanga kumweleza Seon-hui hisia zake, lakini Heon Yo alimtaja Suyon, akidhani kuwa Yong-ho alikuwa na hisia kwake. Yong-ho mara moja alikataa, akisema kuwa mtu pekee aliyempenda ni Seon-hui na hakujali Suyon anachofikiri. Akisikia haya, hasira za Suyon zikawaka. Alipopanda darasa, alienda moja kwa moja kwa Seon-hui. Akasema kuwa kama Gyeong-ho alikuwa na mpango wa kuzungumza naye leo, asimsikilizie. Seon-hui hakuelewa, lakini Suyon alijirudia kwa sauti kubwa, akitishia kukata urafiki wao kama Seon-hui angesikiliza Gyeong-ho. Mchana huo baada ya shule, Gyeong-ho alikuja kumtafuta Seon-hui na kusema alikuwa na kitu cha kuzungumza naye. Akikumbuka onyo la Suyon, Seon-hui alitengeneza uongo na kukimbia. Alipokuwa karibu kufika nyumbani, alikumbuka kuwa hakumpa Suyon vifaa vyake vya kujifunzia. Aliharakisha kurudi. Lakini alipofika pale, alimwona Suyon akiingia nyumbani kwa Gyeong-ho. Sebuleni mwa Gyeong-ho, maputo na maua ya waridi yalikuwa yametapakaa kila mahali. Ilikuwa mandhari aliyoandaa kwa ajili ya kumweleza Sina Hui. Akiona haya, moyo wa Suyon ukajaa wivu. Alimwambia Gyeong-ho asijikinge na kauli hii kwa sababu ilikuwa hakika itashindwa. Sina Hui alisimama nje ya nyumba ya Gyeong-ho akisubiri, lakini Suyon hakutoka. Alikuwa akienda kuondoka alipogafulia alisikia ugomvi kutoka ndani na kisha wigi wa Suyon ukaanguka chini. Akimwona Seon-hui, Suyon akakasirika, akisema kuwa Seon-hui alikuwa ameahidi asimsikilizie Gyeong-ho leo. Katika hasira kali, Suyon alitoa kisu, akiamini kuwa maisha yake mabaya yalikuwa ni makosa ya Seon-hui. Kisha akamrusha Seon-hui kwa kisu. Katika wakati huo wa hatari, Gyeong-ho alisimama mbele ya Seon-hui ili amulinde na akachomwa. Akaanguka chini. Kama matokeo, Gyeong-ho akaanguka na ilionekana kama ajali ilikuwa imeanza. Baada ya kifo cha Gyeong-ho, Seon-hui, akiwa amejaa damu, alirudi nyumbani. Alipomwona binti yake akiwa amejaa damu, mama yake alishangaa. Seon-hui akiogopa, alimwambia mama yake kuwa alikuwa amemuua Gyeong-ho, lakini hakumtaja Suyon. Mama wa Seon-hui alionekana kuwa na utulivu wa ajabu. Alimuuliza binti yake maelezo ya mazingira ya eneo hilo, kama vile silaha na mahali pa mzoga. Seon-hui alikumbuka kuwa alikuwa amebakia simu yake na vifaa vya kujifunzia mahali pa Gyeong-ho. Kisha aliamua kuongea ukweli, lakini mama yake hakuruhusu. Alimfariji Seon-hui na kumwambia amwachie yote. Jambo la kwanza mama yake alifanya ni kumwambia Seon-hui aoge na kubadilisha nguo. Seon-hui alipokuwa anoga, mama yake aliweka vidonge vya usingizi katika maziwa yake na kumpa. Baada ya Seon-hui kunywa maziwa, mama yake alisema angenda nyumbani kwa Gyeong-ho kuangalia kama bado yu hai. Seon-hui alitaja tena kuongea ukweli, lakini mama yake alimtishia kuwa kama Seon-hui alitaka kumfanya mshirika, basi anaweza kwenda mbele. Kwa sababu ya maneno ya mama yake, Seon-hui aliacha kauli ya ukweli. Usiku huo alilala kwa urefu na alipozinduka, alipata simu yake na vifaa vya kujifunzia alivyoviachia nyumbani kwa Gyeong-ho. Vilikuwa vimewekwa vizuri kwenye dawati lake. Akitoka chumbani kwake, alimwona mama yake akifanya kazi jikoni na baba yake alikuwa akisaidia. Mazingira ya familia yalikuwa ya joto kama kawaida, kana kwamba usiku uliopita ni ndoto mbaya tu. Seon-hui alipojaribu kujiridhisha, habari za runinga ziliripoti kuhusu moto uliokuwa umetokea usiku uliopita nyumbani kwa Gyeong-ho, ukidai kuwa familia yake yote ya watu watatu walikufa wakilala. Akiangalia picha za moto kwenye habari na kumwona wazazi wake wakifanya kana kila kitu ni kawaida, Seon-hui aligundua ghafula kuwa wanaweza kuwa wamesaidia kumficha kifo cha Gyeong-ho. Angalia episodi ijayo tuendelee kujua nini kitatokea katika kesi hii ya uovu wa siri.
Asanteni kwa kufuatilia Mastori24. Endelea kuwa na sisi kwa burudani zaidi. Usisahau kusubscribe na kukomenti. Asanteni, tukutane kipande kijacho hili tujue nini kitaendelea.